Machi 16, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini tupo katika hoteli ya Ramada hapa Ilala, lakini kikubwa zaidi tulikuwa katika uchaguzi wa chama cha ACT Wazalendo, na kikubwa zaidi siku ya leo walikuwa wanafanya uchaguzi wa kumchagua katibu mkuu wa chama hiki, lakini pamoja na wajumbe wa kamati kuu, na Ado Shaibu ambaye alikuwa ndiye msemaji wa chama hiki ameibuka kuwa ndiye katibu mkuu rasmi wa chama hiki, katibu mkuu mpya. Na mimi nataka nizungumze na wananchi, lakini wana ACT wenyewe kwa ujumla wanazungumziaje uteuzi wa Ado Shaibu, wanamuonaje kwa ujumla? Kama nilivyokujulisha kwamba Ado Shaibu ndio ambaye amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hiki, na mimi nataka nizungumze na wana ACT kwa ujumla, wao wamelipokeaje swala hili na wao wanamzungumziaje Ado? Tuko na wana ACT, wao wanazungumziaje hili? Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma. Mimi ninavyomfahamu Ado Shaibu ni kiongozi ambaye ni mwenye uthubutu wa kutosha, kwa sababu nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana akiwa kama katibu mwenezi wa chama chetu ngazi ya taifa. Ni mtu ambaye anajali na ni mtu ambaye ni jasiri, anajua kusimamia jambo alilolianzisha na kusimamia mambo ambayo yameanzishwa na chama. Kwa hiyo yuko vizuri.
Unazungumziaje sasa? Ado ni kijana mdogo, lakini nafasi ambayo aliopewa ni kubwa mno. Unadhani ataweza kuifiti?
Ndiyo anaweza kuifiti kwa sababu mpaka kuchukua nafasi hiyo, kwa maana amepimwa kwa shughuli ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu huwezi kupata nafasi kubwa kama hiyo ya kitendaji kama utakuwa haujafanya shughuli hizi huku chini, kwa maana ya kuweza kukuona na kuona kwamba una uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo kazi zake ndo zimemweka hatua hiyo. Kama angekuwa ni mtu ambaye kazi zake ni za kawaida, basi asingeweza kuwekwa kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo amekaa kwenye nafasi ambayo anastahili kukaa.
Tuko na mwanamama pia hapa, naye nataka atuambie yeye uteuzi wa Ado Shaibu anauzungumziaje na ameupokeaje kwa ujumla, na anahisi Ado Shaibu kwa nafasi hii anaweza akaimudu. Tujitambulishe ili Watanzania pia waweze kufahamu.
Naitwa Jamila Ali Mwakilachile, ni mwenyekiti jimbo la Muheza mkoani Tanga. Ado kwa jinsi ninavyomuelewa ni kijana mdogo kwa umri lakini mkubwa kwa utendaji. Ni mtu kijana mchapakazi. Tumemwona akiwa katibu mwenezi, alikuwa anafiti kwa kiasi kikubwa. Yaani utendaji wake uko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua hii aliyofikia, kutokana ameshakuwa na uzoefu mkubwa kwenye akiwa katibu mwenezi na sasa hivi amepanda ngazi ya juu kuwa katibu mkuu, tunaamini atafanya vizuri zaidi.
Lakini katibu mwenezi na ukatibu mkuu ni vitu viwili tofauti. Unadhani wamelitendea haki hilo?
Hilo tumelitendea haki kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kabla hajafikia wakati watu wameangalia utendaji wake wa nyuma, kwa sababu nafasi aliyokuwa mwanzo ni ya chini, lakini sasa hivi amepanda juu. Kwa hiyo wameangalia utendaji wake wa chini ulikuwaje akiwa kama katibu mwenezi, na sasa hivi ngazi ya juu alopanda, tuna hakika atafanya vizuri, kwa sababu mwanzo alikuwa anafanya vizuri sana.
Shukrani sana, lakini bado tunaendelea kwenda kuzungumza na watu wengine zaidi kwa ajili ya kuweza kupata maoni haya. Tumezungumza na mwanamama, lakini tumepata fursa ya kuzungumza pia na mzee hapa ambaye ametupa pia maoni yake, lakini bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine na waweze kutupa maoni yao, wao wanazungumziaje kuhusiana na swala la Ado Shaibu kuchaguliwa kuwa katibu mkuu. Nipo na mtu ambaye alikuwa anagombea uwenyekiti wa chama hiki, lakini kwa bahati mbaya amekosa, na niko naye siku ya leo pia hapa. Nataka tuambie sasa kwa uzoefu wake, anamuona Ado, anamjua Ado ni kijana wake, unadhani Ado ataweza kuhimili mikiki mikiki kwa nafasi ambayo amechaguliwa leo?
Mimi kwanza kwa jina naitwa Shirungushera Kaeza Nyangaki, nilikuwa nagombea wenyekiti na sio bahati mbaya kwamba nilishindwa, maanake nilipata kura, sijashindwa, zilipungua.
Ila kula hazijazidi.
Ado ni kijana ambaye amelelewa ndani ya chama na mpaka sasa ameonyesha uwezo, lakini Ado ni mtu ambaye ni makini, anajua taratibu za uendeshaji, na kwa hali yoyote chama kimepata kijana ambaye ni kijana kweli. Sasa ujumbe ni huu kwa vijana, kama mtakuwa na mashaka na Ado na nyie mnasema mpewe nafasi, tumewapa. Mkivurunda tutakuwa makatibu sisi wazee.
Lakini hujafikiria au ukuhisi kwamba hii nafasi kupewa Ado, kwa nini usipewe wewe ambaye tayari ushaonyesha nia na ulikuwa unautaka ule wenyekiti? Udhani kwamba kwa sababu umekosa wenyekiti sasa ungepewa ukatibu mkuu?
Uwenyekiti ni kulea walio chini, ukatibu ni wa heka heka. Lazima tuwape vijana tuwasimamie. Sisi wenye viti sisi wenyekiti tuwe wazee kwa kuwatathmini hawa vijana na kuwapa mwongozo ili chama kishamili na kisiwe na migogoro.
Ado umri wake ni miaka 35. Unadhani kwa umri wake ataweza kufanya wonderful ambao kila mtu ataona kwamba huyu anaweza kufanya hichi kitu?
Amefikia mahala ambapo kijana anatakiwa aanze majukumu makuu, na Ado ni mmoja wa hao vijana wenye kujitambua. Swala ni kujitambua. Ni kijana ambaye ni mkakamavu, uwezo anao, shule nzuri anayo. Mimi na imani na Ado kabisa, na Ado nimemfahamu akiwa anajifunza haya hiyo ya siasa. Mpaka sasa mimi mwenyewe nimempa kibali kwamba unastahili.
Hebu mwambie neno moja Ado anakuangalia sasa hivi pale. Ameshachaguliwa kuwa katibu mkuu rasmi wa chama chenu.
Ado, mimi mzee wako nipo hapa, wala usiyumbe. Nina uhakika kabisa utaendesha mambo kwa weledi na chama kitasonga mbele, na unapokwama wazee tupo, toa ushirikiano.
Nikushukuru sana, lakini ulizungumza kwamba wewe ni mkulima na sasa hivi umeshakosa wenyekiti, unarudi kwa ajili ya kwenda kulima?
Manake mambo ya chama ni shughuli za muda, lazima uwe na shughuli yako ambayo ni ya kudumu. Shughuli yangu ya kudumu ni ufugaji, wala sio mkulima. Kama mnamuita mfugaji mkulima, basi mimi ni mkulima.
Nikushukuru sana. Tunaendelea kuzungumza na watu wengine kwa ajili ya kuweza pia kupata maoni kadha wa kadha. Naam, kama nilivyokujulisha kwamba Ado Shaibu ndiye ambaye amechaguliwa kuwa katibu mkuu mpya wa chama cha ACT Wazalendo, na nilikwambia tunakwenda kuzungumza na wana ACT wenyewe wanazungumziaje kuhusiana na swala la Ado yeye kuchaguliwa kuwa katibu mkuu mpya, na wanavyohisi kwamba Ado Shaibu kwa kumuona na kwa jinsi ambavyo wanamfahamu wanahisi ataiweza hii nafasi, ataweza kuitendea haki. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Njema kabisa.
Ado Shaibu ameshachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Una kipi cha kuzungumza?
Yaani kwa kweli tunampata faraja kumpata kijana ambaye ni mkomavu, asiyekuwa na uoga wowote. Unajua ni kijana ambaye amethubutu. Jambo la kwanza ukimwangalia Ado kwenye historia ya kisiasa Tanzania, ni vijana wachache ambao wenye muono wa mbali, wenye future ambaye vijana wengi Tanzania wanahitaji kupata vijana kama wale. Kwa hiyo kwa sisi ACT kumpata Ado kwetu ni faraja kubwa, ni ufahari kwa sababu Ado ameonyesha uthubutu. Ado ndo mwanachama wa ACT namba moja ambaye amethubutu kumshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua watu wengi ukitaja jina la rais anakuwa na hofu, lakini Ado alikwenda mpaka mwisho, fikia hatua hukumu ikatolewa, lakini Ado bado amesimama na msimamo wake kwamba rais alikosea kwa maamuzi aliyofanya. Kwa hiyo Ado tunamkubali na ni kijana ambaye tunaamini kwa chama chetu kwa sasa, kwa kasi tuliokuwa nayo, chama kimekuwa sana, atakikimbiza, ataongoza mapambano.
Umri wa Ado ni mdogo sana, miaka 35 ambao ametutajia pale. Unahisi ataweza kuhimili misukosuko ya ambayo sasa hivi ya vyama vya siasa nyingi ambavyo vinaweza pia kupitia sasa hivi?
Ado anaweza kwa sababu kwanza Ado alikuwa kwenye secretariat ya chama taifa. Ado ni mwenezi wa chama taifa. Katiba yetu, mwenezi wa chama taifa kwenye secretariat ya chama taifa ni chombo muhimu sana kwenye maamuzi ya utendaji wa kila siku. Ado ni katibu. Kwa hiyo naamini katibu aliopita muda wake na hata mwenyewe amemsifia, amemkuza, na leo Ado amekomaa na anamudu kupambana na mapambano ya Tanzania.
Listi ambayo anazungukwa nayo Ado pale ni wazee wote kwa ujumla ukiwaangalia. Unahisi Ado ataenda kufurukuta au ni mtu ambaye atakuwa anakwenda kupangiwa majukumu na sio mtu ambaye atakuwa na maamuzi kabisa yale ambayo kama kiongozi kwa ujumla?
Ado anajisimamia, anaamini maamuzi yake, naamini kwa wazee wale, na ndio sababu tukawapa kijana ambaye akili yake inachemka. Kwa hiyo sio mtu wa kuyumbishwa, sio mtu wa kulishwa, ni mtu wa kutenda na kufafanua na kubuni mikakati.
Okay, neno moja kwa wapinzani wenu ambao wanaangalia sasa hivi.
Tunaomba tupe support ACT, sasa hivi ni chama mbadala Tanzania.
Okay. Tumwambie Ado anakuangalia sasa hivi, una kipi cha kumwambia na amechaguliwa kuwa katibu mkuu?
Kwanza niseme nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu tumeipata katibu kijana, lakini ile safu ambayo inamzunguka Ado ni safu ambayo ina hazina kubwa ya kisiasa. Kuna wanasiasa waliobobea. Kwa hiyo naamini kwa jinsi alivyo Ado Shaibu, kwa ninavyomfahamu mimi, kwanza ni mtu ambaye anajiamini, afu vile vile ni mtu mkweli. Ado ni mkweli, na ndio kwa maana mmeona akaweza kusacrifice baada ya kutoka chuo tu Kaamua kuja kushirikiana na jamii kuweza kuiendeleza demokrasia. Kwa hiyo Ado mimi nasema kwanza nimpe pongezi, lakini vile vile nasema tuko pamoja na yeye. Sisi tuko pamoja, tutampa ushirikiano na naamini kupitia katibu mkuu Ado chama chetu kitapiga hatua kubwa sana, kwa sababu ana exposure kubwa, na bahati nzuri wanasiasa wa Tanzania wanamfahamu Ado Shaibu. Vile vile hata watu wa media wanamfahamu Ado Shaibu. Kwa hiyo naomba wote kwa pamoja tusimame kwa pamoja, kwa sababu ACT kupitia huu mkutano mkuu ambao naamini leo tunahitimisha kupata viongozi, imeionyesha jamii kuwa ni chama makini, na nyinyi wenyewe nadhani mmeona kazi zilizofanyika na viongozi tuliowapata. Chama ambacho unakuwa na kiongozi wa chama kama Zitto Kabwe ni mtu ambaye ni mtu mkubwa mwenye thamani kubwa kwenye jamii, lakini mwenyekiti wetu unaona tuna mwenyekiti sisi ambaye kawa waziri kiongozi, lakini vile vile kawa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Tunaamini kupitia wao ACT sasa itakuwa juu tena juu zaidi. Lakini hata wale wajumbe, yani tuna wajumbe ambao tumewapata masinia, watu ambao tunaamini hata zile ngome zetu. Umeona tuna mwenyekiti wa ngome ya vijana, kijana Abdul Nondo, naamini ni kijana makini na jamii ambayo nao vile vile wanaelewa. Kwa hiyo nawakaribisha vijana tuje tuwasapoti, tumsapoti Ado Shaibu na uongozi ambao umechaguliwa kwa kipindi hiki cha miaka 5.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine, lakini kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata maoni yao. Wao wanazungumziaje kile ambacho kimetokea siku ya leo muda huu? Wanazungumziaje Ado Shaibu kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo? Kwa hiyo tuungana na mimi tuendelee kupata maoni mbalimbali kwa ajili ya kufahamu zaidi wao wanazungumzaje. Namuona Monalisa pia na yeye anataka kuzungumza hiki ambacho kimetokea. Mambo vipi?
Poa.
Niambie unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Una kipi cha kuzungumza?
Kwa kweli nina furaha sana sana na sana, na naona chama chetu kimetutendea haki, na sisi wajumbe wa halmashauri kuu tumejitendea haki kwa kumchagua kijana mahiri, kwa kumchagua kijana mdogo akiongoze chama. Kwa hiyo kupitia Ado nafikiri vijana wengi watajifunza, wazazi watawaacha watoto wao wanaopenda siasa wafanye siasa, kwa sababu tayari Ado atakuwa mfano bora sana kwa vijana.
Okay, Ado Shaibu anakuangalia sasa hivi na Watanzania wanakuangalia. Una kipi cha kumwambia sasa hivi?
Ado namwambia hongera sana sana na tena na sana brother, nimefurahi sana na unajua the way ambavyo tulipambana mpaka hapa tumefika, ni mafanikio makubwa sana sana na sana. Kwa hiyo namtakia tu kila laheri kwenye nafasi yake hiyo na akatende haki.
Okay. Ni Monalisa, lakini bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine kwa ajili ya kuweza kupata maoni mengine kwa ujumla. Wao wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limetokea siku ya leo hapa, na tuko katika hoteli ya Ramada Ilala na tunaendelea kuzungumza na watu wengine pia. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama.
Ado Shaibu amechaguliwa kuwa ndo katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Nataka nipate maoni yako. Wewe una kipi cha kuzungumza? Unamwonaje Ado?
Ado Shaibu ni kiongozi mzuri kwa sababu ni zao la ACT. Ameingia kwenye chama, ni chama chake cha kwanza kuingia, amekulia kwenye chama, tumemgroom mwenyewe na sasa tumeona imefika wakati tukampatia nafasi hiyo kama yeye mwenyewe alivyoiomba ili aweze kukijenga chama. Ni kijana mwenye uwezo wa kiuongozi, ni kijana mwenye uwezo wa kiakili, ni kijana anayeweza kutoa hoja na kuisimamia, lakini pia ni kijana anayeweza akasimama na akalielezea jambo lake kwa ufasaha, is eloquent na ana uwezo mkubwa sana wa kiuongozi.
Na wewe umehusika katika kuja kumpigia kura huko ndani?
Mimi sijahusika leo kwenye kupiga kura kwa sababu mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, na leo kikao hiki cha halmashauri kuu kinafanya uchaguzi. Kwa hiyo Ado uchaguzi wa katibu mkuu, nafasi ya ukatibu mkuu, lakini pia nafasi ya wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi sio mjumbe halali wa hiki kikao, kwa hiyo sikuhusika katika uchaguzi.
Lakini Ado alipojitolea au alipojitokeza hadharani kusema anagombea ukatibu mkuu, uliuchukuliaje?
Mimi niliuchukulia positive kwa sababu alikuja pia kwangu, tulikaa chini tukaongea, nikamwambia ni hatua nzuri na kwamba kama kuna support yote anahitaji kutoka kwangu niko tayari kumpa na niko tayari kufanya naye kazi.
Nikushukuru sana, lakini bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine tofauti kabisa kwa ajili ya kuweza kupata pia maoni yao kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi ni Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Na hapa nataka nizungumzie na wakina mama. Nataka nipate kujua wao wanazungumziaje kuhusiana na Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Salama sana.
Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Nataka kupata kujua, mwanasiasa mkongwe wewe, huko siku nyingi kwenye siasa, unahisi nini? Unamwangaliaje Ado? Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Ado?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ado ni kijana mtendakazi, Ado ni kijana anajituma. Kwanza tumefurahi sana na chama chetu kitasonga mbele kupata kijana kama huyu anayejituma, wala hana makuu wala hana makundi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunazidi kuwashawishi na vijana wengine wamfuate Ado kama alivyojitoa kuweza kuwa katibu mkuu wa chama. Ndio.
Mwambie chochote kizuri sasa hivi ambacho unahisi unapaswa kumwambia Ado kama mwanao.
Ado ninachomwambia aweze kupokea kila lika, vijana, wazee na wanawake, ili asibadilike alivyo sasa hivi na utendaji wake, aendelee kupokea wanachama kila mmoja, asisikilize majungu ya kuweza kumtoa sehemu ambayo anasimamia chama, asisikilize nani akasema nani kaongea, asisikilize majungu yote ya kumchonganisha na kila mmoja, kwa sababu ukitaka uongozi uwe na uongozi uliotukuka, usisikilize majungu yoyote. Na mshauri kama mtoto wangu, kama bosi wangu, saizi ameshakuwa bosi wangu, ni katibu yeye, bosi wangu amekuwa bosi wangu. Kwa hiyo namshauri asisikilize majungu wala asisikilize chochote cha kuweza kumtengua kwenye uongozi wake.
Nikushukuru sana, lakini kuna mtu ambaye nilimfanyia interview kutokea Zanzibar hapa. Uchaguzi leo umekwisha, ACT Wazalendo rasmi sasa. Nataka kupata maoni yako. Niambie, Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Niambie una kipi cha kuzungumza?
Kwanza nimefurahi kwa sababu chama chetu tunajenga kiwe ni taswira ya vijana, na yeye ni kijana, lakini pia sio kijana tu, ni kijana mchapakazi anayejiamini, anayejitambua. Nadhani atalipeleka jahazi letu pale ambapo tulikusudia lifike. Sina shaka na hilo kabisa.
Mwambie chochote kizuri sasa hivi, anakuangalia hapo.
Nawaambia Watanzania kwa ujumla wao, watu sapoti ACT ni chama makini ambacho kimekusudia kuleta mabadiliko ndani ya nchi hii.
Nikushukuru sana, lakini nataka kusikia neno moja kutoka kwa wazee. Na waona wazee hapa na nataka kujua wao wanazungumziaje baada ya Ado Shaibu kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Wanasema wazee ni dawa. Mimi nataka nisikie kauli ya wazee. Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo.
Ndio.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Kwa kweli mimi nimefurahishwa sana na uamuzi wa chama chetu na halmashauri kuu kumpitisha kijana miaka 35 kuwa katibu mkuu wa chama. Kwa kweli kijana yule ni makini, mahiri na naamini atatupatia utumishi uliotukuka kabisa. Kwa hivyo naamini chama chetu kitafanya kazi kubwa na kitaweza kushinda uchaguzi na hatimaye kuchukua serikali zote mbili katika uchaguzi ujao, kwa sababu timu iliyopo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe pamoja na Maalim Seif Sharif Hamad chini ya ukatibu mkuu wa Ado Shaibu, kwa kweli spidi tunakwenda ni spidi ya 140.
Lakini Ado ni kijana mdogo, ametaja umri wake ni miaka 35, na ukiangalia katika listi ya watu ambao walikuwepo pale, Ado anazungukwa na watu wazima, wazee watupu.
Ndio.
Unadhani Ado ataweza kuwa na kauli katika ile listi ambayo ilikuwepo pale?
Kinachoendesha chama sio kauli ya mtu binafsi, ni katiba. Na mimi naamini Ado anaweza akasimamia katiba, na Ado ana uwezo wa kufuatilia, Ado ana uwezo wa kutuingizia wanachama wapya, Ado ana uwezo wa kutafuta kura. Kwa hivyo mimi naamini kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo mara hii mwaka huu wa 2020 Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam na ile iliyopo pale Unguja mjini, zote tunaingia.
Waambie Watanzania sasa hivi, nimesikia sauti yako ni kutoka Zanzibar, waambie unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Saleh Nasoro Juma maarufu Maalim Saleh, ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Kusini Pemba na mjumbe wa halmashauri kuu.
Nikushukuru sana, lakini bado nataka kusikia kauli nyingine pia. Ado Shaibu amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwako inaleta taswira gani?
Inaleta taswira kwamba na sisi vijana chama inaiona nguvu yetu, na ulimwengu huu wa leo au Tanzania ya leo 70% ni ya vijana. Vijana wamepoteza matumaini ya ajira, vijana wanakosa mikopo, wanafukuzwa vyuo, hawana mtetezi. Tuna hakika kwamba Bwana Ado Shaibu atatutetea, atawatetea vijana wenzake asilimia kubwa hiyo katika kuleta mabadiliko ya nchi yetu.
Unawaambia nini watu ambao walikuwa wanaamini au kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa mitaani baada ile kauli ya shusha tanga pandisha tanga? Walitoka Wazanzibari wengi wamehamia ACT Wazalendo, wengine wanazungumza kwamba chama tayari kimevamiwa, chama kinapolwa, chama kinafanya nini, lakini leo mmekuja kushuhudia watu kwamba Ado Shaibu ndo amechaguliwa kuwa mtendaji mkuu wa chama. Unawazungumziaje?
Watu wakikosa siasa wanazungumza pumba. Waliozungumza yale walikuwa wanadhani kwamba sisi hatutofanya vizuri. Tuliopandisha tanga na kushusha tanga, tulikuwa na nia ya dhati ya kujenga chama imara. Mihimili ya chama ipo miwili tayari, mwenyekiti na kiongozi mkuu. Tunampa unahodha kijana atusukume mbele, yeye ana spirit mzuri, tuna hakika jahazi letu litapandishwa tanga vizuri na safari itaendelea kuelekea ikulu za Magogoni na Zanzibar Town.
Neno lolote zuri kwenda kwa Tanzania wanakuangalia sasa hivi, Tanzania na dunia nzima wanakuangalia.
Wategemee kwamba chama cha ACT Wazalendo kitafanya makubwa mwaka huu, kitaleta maajabu ya mageuzi ya nchi hii.
Ni kushukuru sana kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini usisahau kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa. Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.